Bwana, kwanza mambo vipi?
Bwana, mambo poa ndugu yangu.
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi sana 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 yani.
Dakika 90 zimekamilika.
Yeah.
Leo ni miaka miwili ya mama. Magoli mawili kwa mwananchi. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yani sisi tunazingatia itifaki ya mchezo. Yeah. Tunazingatia itifaki. Yanga ni watu wa protocol. Yanga ni watu wasomi. Na ndio maana hata kocha wetu ni profesa. Akawaambiaje vijana, wewe unaangalia mpira wa leo, Yanga angekuwa pengine anataka goli 7, 8, 9, 10 angepata. Lakini akasema hapana, tunazingatia protoko ya mama. Tunamwenzi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Goli mbili zinatosha. Miaka miwili ya mama, goli mbili za Yanga. Salamu za Yanga tosha hizo. Mama huko ulipo milioni ngapi ndoka? Milioni 10 eh. Angesema hela kaongea leo hapa, hela hazijaisha, lakini akasema hapana, tunazingatia protoko ya Yanga.
Baada ya mechi ya leo, pointi 10 kibindoni. Unakuwa wewe una pointi 10, ulicheza naye Monastir na pointi 10, ambaye alikuwa anaonekana ndo mkubwa wa kundi. Umeshamfikia katika pointi pale. Hii ina tafsiri nini kufikisha pointi ambazo mkubwa wa kundi amekuwa nazo?
Uwezo, tafsiri ni uwezo. Yaani kwamba uwezo wetu sisi na wao ni sawa. Yule sio mkubwa wa kundi, mkubwa wa kundi ni Yanga. Sababu Yanga yeye haangalia na kufunga wapi. Si umenielewa mpaka hapo?
Bwana we.
Yaani Yanga angalia na kufunga wapi? Yanga kangaliba, ngaliba ogopi ukojo. Yaani kwamba Yanga anaangalia ni kuchinja kisu gani? Ni wembe au kisu? Ndio kama Yanga.
Hata panga.
Unataka ni kuchinja na kisu gani? Panga, shoka, kisu. Ndio Yanga. Ukizungumzia timu kubwa pekee ni Yanga ambayo mpaka leo hii duniani Yanga ndio timu bora ambaye mpaka leo ina mechi karibia 60 haijafungwa. Unaona bwana? Yanga 60 au 70 imefungwa mechi moja. Hao mjui hayo mambo.
Tunajua.
Mnajua. Sasa kwa mnauza vitu gani jamani mambo kama haya? Kwa hiyo mnauza timu kubwa, zungumzieni Yanga. Sababu Yanga ndio timu ambayo bora duniani, hakuna kama hiyo. Yanga nimeongea siku moja. Yanga mechi ya kirafiki timu hizi mbili ndio ukubwa wenzie, Man City au Arsenal. Na tukakaa sani moja ambao unaweza kushabiana, yani nini, yani double ball position, pila letu ile tunaopiga lala hapa na pale, pila sambusa, pila kachori, pila kababu. Yani unapata Yanga peke yake na Man City na Arsenal basi.
Bwana, mechi inayokuja ni dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kwa hiki ambacho amekionyesha leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kina tafsiri nini kuelekea mechi ya Mazembe?
Yani Mazembe si dabi. Yani unazungumzia vita ya AS Vita na Mazembe. Yale yale ajirudia. Kule hapo tumetia 3 kwenda kwa tia 3 6.
Dakika moja kumalizia.
Dakika moja kumalizia, nasema hivi wana Yanga kwa tusapoti timu yetu kwa nguvu na tujitoe kama kawaida tunavyoitoa siku zote, upele au wishi kwa kujikuna. Kwenye vibanda umiza tusiangalie mpira, njoeni Jangwani, njoeni hapa kwa Mkapa tuiangalie Yanga yetu, sababu Yanga hii ndio hii Yanga ya sasa hivi ndio Yanga italeta kombe la akafu hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote. Wale maiti wameng'ang'ania shehe jana, leo hii mwisho wao ndo hapo robo finali. Ndugu zangu, bye bye.
Bwana.